Yaani, acha tuendelee kusema ukweli, ni pigo ambalo halizoeleki kwenye taifa letu la Tanzania. Kumekuwa na maneno mengi, kumekuwa na mazungumzo mengi na kumekuwa na hoja nyingi sana kuhusiana na mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye ni Paul Makonda. Bila shaka tunatamani sana kuweza kujua muwafaka, lakini pia kuweza kujua ni nini ambacho kinaendelea kwa Paul Makonda. Kama ni hali yake, basi je, imeweza kufikia katika hatua gani? Kwa sababu ni wajibu pia wa wananchi kuweza kufahamu. Kumekuwa na upendo mkubwa sana na kumekuwa na tashtiti kubwa sana kutoka kwa wananchi kuweza kutamani na kuweza kuelewa kwamba Paul Makonda yupo katika hali gani, lakini limekuwa pia ni swala ambalo halizoeleki binafsi, sio tu kwa taifa, kutokana pia na mchango mkubwa ambao Paul Makonda amekuwa nao katika harakati za kisiasa na pia hata kwa wananchi kwa kutatua kero zao. Pia imekuwa nafasi ya kuweza kumfanya Paul Makonda aendelee kuwa kiongozi ambaye amekuwa na ushawishi, lakini pia ameweza kuwashtua wananchi wengi sana katika hili sakata ambalo linazidi kuendelea baada tu ya kuwekewa sumu kwenye chakula. Of course inaumiza na inaendelea kuumiza na ni jambo ambalo halizoeleki hata kwa wakati mmoja, kwa sababu pindi matukio kama haya yanapozoeleka, manake viongozi wengi watateketea na unafiki, chuki na bifu za design kama hizi ambazo zinatokea kwenye uongozi. Bila shaka ni mambo ambayo yamekuwa ni ya uswahili na pia yanazidi kuwafanya wananchi waweze kuona shida ni nini, mpaka inaweza kufikia hatua kiongozi anamchukia kiongozi mwenzie na kuweza kufikia hatua hata ya kutaka kumuua. Nafikiri kama kawaida, tukutane kwenye comment. Ushauri wako, maoni yako yanaweza kuwa ni sehemu ya tija ya kuweza kuleta chachu katika taifa letu la Tanzania. Lakini kama kawaida, hii ni Hatuboy Media. Unachotaka kufanya ni kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment, and this is how we do.